Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu bilioni 1 duniani kote wanaishi na matatizo ya masikio na usikivu, huku kati ya hao milioni 336 wakiwa barani Afrika. Takwimu hizo pia zimebainisha kuwa watoto milioni 34 sawa na asilimia 8 wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara wanakabiliwa na tatizo hilo, huku wakiwa wana changamoto ya kugundulika mapema na kupatiwa matibabu. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni miongoni mwa hospitali zinazotoa huduma za kuwekea vifaa maalum vya usikivu watoto wenye tatizo hilo, na hadi sasa watoto 58 wameshawekewa vifaa hivyo vya usikivu, lakini wanachelewa kupata matokeo chanya kutokana na muda ambao wanagundulika.
Kimsingi inatakiwa vipandikizi hivi uviweke kabla mtoto hajatimiza miaka 5. Baada ya miaka 5 matokeo yanakuwa sio mazuri sana kwenye ukuaji wa lugha ya mtoto. Sasa changamoto unaokuja, mtoto anakuja Muhimbili ameshachelewa, ana miaka 4 na nusu, anakaribia miaka 5, au ana miaka 3 na nusu, 4. Kwa hiyo sisi kama hospitali na idara tulichokiona ni cha kwanza ni kuanza kuwachunguza pindi tu wanapozaliwa.
Je, ni nini chanzo cha matatizo ya usikivu?
Urithi kutoka kwenye vizazi vilivyopita, pia kupata matatizo yoyote wakati mtoto anapozaliwa, pia mama kupata tatizo wakati yuko mjamzito, akipata infection ya aina fulani inamwathiri mtoto.
Glory Masawe ni mama mwenye mtoto mwenye matatizo ya usikivu ambaye nimezungumza naye juu ya namna gani aliweza kumgundua mtoto wake ana shida hiyo ya usikivu.
Nilikuwa namsemesha, yani kwa mfano labda nimempa kitu cha kuchezea anashika, akishika kinamea hivi chini, nikimsemesha hawezi kunyanyua shingo akakuangalia. Na kawaida ya mtoto kama umemuita, hata kama ameshika kitu chake lazima ainue shingo kuangalia usoni, lakini haikuwa hivyo kwake.
Hakuna matibabu mbadala ya matatizo haya ya usikivu isipokuwa kuwekewa vifaa maalumu vya usikivu ambavyo navyo gharama yake inatajwa kuwa kubwa na kuwa mtu mmoja ni shilingi milioni 45. Kauli mbiu ya siku ya usikivu duniani mwaka huu ni afya ya masikio na usikivu kwa wote. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.